Kushtuka bro.
Haya, uko vipi?
Ah, niko salama.
Uko wapi?
Ninatoka zangu hivi nakuja kutembelea huku. Naona unachana milaa kazi yako tu ya kila siku.
Eh, ndio. Si ndio? Utakuwa itakuwa nini?
Hamujasikia?
Nini?
Ati nini?
Salimia watu bana. Salamu kwanza bana.
Hamujasikia? Mimi hata nimeshangaa bwana.
Salimianga watu bana, pesa uisha.
Sasa nini kwanza salamu bana.
Mimi hata ikiisha ina shida, mimi sijai kuwa tajiri.
Uje kuwa tajiri.
Kwa nini mbona unaongea kama Story gani?
Wewe hujasikia hii story? Ati mimi hata nimestuka. Hii story ina trend social media. Ati kuna huyu mumama miaka 85 ati anaolewa na kijana miaka 25. Hebu angalia distance ya miaka 60.
Eh. Nilikuwa naomba hiyo.
Acha nikuulize, unashtuka hiyo kitu?
Si ndio? Sadaka kanisani.
Hiyo ndio kitu unaweza shtukia mwanaume?
Sadaka nitatoa kanisani bana.
Eh?
Sadaka nitatoa kanisani.
Hiyo si kitu ya kushtuka. Kwa watu washapendana, washapendana.
Sio?
Mapenzi na umri ni kitu mbili
Ndio bana.
Mapenzi na hiyo ni gani?
tofauti.
Huyo ni shosho wake bwana, ni shosho yake huyo.
Hiyo ni mzuri kama hiyo mzuri sana bana.
Lakini washapendana.
Eh. Ngoja ni revenge bana.
Revenge gani?
Revenge. Siku za kwanza mzee alikuwa anaoa msichana wa miaka 20.
Eh, eh, eh,
Kama hiyo kijana ameona afanya revenge, ametuokoa sisi vijana.
eh. Ameokoa aje sasa?
Ametuokoa bana, ametoa kilimani bana huko. Ametuokoa bana. Kwanza hiyo ni mzuri sana bana. Hiyo vijana kwa wapi?
Na hii hawa ndio wale vijana tuko nao watakuja kuwa wazee wanaokuja.
Nikipata hiyo kijana
Watarajiwa wazee watarajiwa ni nyinyi.
nitampea mraa. Hiyo zawadi yake.
Yaani wazee wenye wanatarajiwa ni nyinyi.
Ndio?
Lakini sioni ubaya.
Sio hakuna ubaya.
Wewe ukilalamika sijui ni bangi yako umetumia mbaya ama nini.
Ni bangi si eh.
Bangi ya siku hizi inaharibu.
Hebu kwanza, hebu nikuulize aje.
Kwanza kula kwanza kula kutumia wangu.
Hebu wewe jiweke kwa kiatu ya msichana mwenye ataolewa na alikuwa aolewa na huyu kijana wa miaka 25. Huyo msichana saa hii atabaki single. Na ni kuharibu generation inayokuja.
Akisimu atapata mzee.
Kuna kitu inaitwa moral lesson.
Lakini
Kwa hii kitu iko hapa, ukiangalia hii story vyenye iko, ni very simple. Huyu mama anataka kutake advantage ya huyu kijana kwa sababu ya anajua huyu kijana atakapokuja kuoa msichana mwingine wa rika yake atapata kuendelesha ulimwengu, na Biblia inasema hata ya kwamba nendeni mkajaze dunia. Sasa hii story ya kusema ya kwamba ati hiyo ni revenge, ati wewe unasema ni love, love ina
Utawongwa. Utawongwa, utawongwa.
ngoja nikukanye kwanza.
gani anatake advantage
Ngoja nikukanye kwanza.
Mwambie bana, mwambie.
gani?
Kulingana na maoni yako venye naona, bangi unayotumia ndio inakuonyesha kwamba hiyo haiendeani, lakini
Sio wewe, sio wewe, tafadhali sio wewe bro. Eh.
Wewe ukiambia uoe mama miaka
kulingana kwangu venye naona
Wewe, siku hizi,
85 sasa utamuoa?
sintamua, kwani kani shampenda tushapendana, iko nini?
bro, siku hizi hatupangangwi, siku hizi hatupangangwi mtu bro. Hatupangangwi siku hizi. Sawa?